Wananchi hawa wanaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Dr. Samia Suluhu kwa fedha walizoleta kwenye maeneo haya. Ijapo sitaeleza kwa urefu sana kwa sababu ya muda mfupi, lakini kwenye zahanati, vituo vya afya tuna milioni takribani 900. Tunamshukuru Rais, tunakushukuru mbunge, lakini hata mimi wananishukuru wananchi kwa sababu nina communication nzuri kati ya mimi na wewe. Tunakushukuru mbunge kwa kutuletea hela za mfuko wa jimbo kwa ajili ya ujenzi wa vyoo Kange na kupaua kanisa shule shikizi Mwamadilana. Mungu akubariki, tumepokea, tunaendelea na kazi. Nina darasa limejengwa miaka 5, limejengwa, nimelikuta kwenye utawala wangu limejengwa. Wananchi nguvu zao zinaniuma, nguvu zao zinaniuma. Liko pale Msasani, lina vyumba viwili na ofisi moja. Nimejaribu kupiga mahesabu na mainjinia wakasema ni la mama ni za zamani. Lina mabati 130. Nisaidie mabati mbao, nitatafuta na wananchi wangu. Naomba my friend nisaidie hilo, nihurumie, wahurumie hao. Lakini niombe kitu kingine kwenye changamoto hizo. Nina vyumba 12 vya madarasa na ofisi 2. Ninahitaji simenti. Naona ukinyanyuka hapa utamke tu, mimi nahitaji unipe tu simenti mifuko 400, saruji mifuko 400. Ukinipa mimi kama operator wa kata ambaye na surprise kwenye kata hii, nitakaa na watu wangu, tutaanza kugawa. Tukitaja moja moja tutakusumbua. Lete tu mifuko 400, mimi na mtendaji wangu na ujumbe wa ODC tutapanga wapi tunapeleka kadhaa, watu tutapeleka kadhaa. Na mimi ni mwaminifu, ni wakili mwaminifu sana. I am sure. Mimi ni wakili mwaminifu sana. Nitazigawa kama wanavyohitaji. Shule zikarabatiwe, zipigwe ripu, ionekane basi hii kata kwa ina diwani mjanja. Sasa shida iko wapi?
Umesema hapa kwamba tunahitaji mabati tuwezeke kwa ajili ya shule ya miaka 5. Ni aibu miaka 5 shule ile kusubiri. Wewe kama upo kesho siku gani sijui Jumamosi, tuseme Jumatatu, njoo uchukue mabati 135 muwezeke yale madarasa. La pili, umesema hapa ungehitaji kata yako nzima tutafute saruji mifuko 400 ya Romano itaruka gachanjo bise tuyuyomba tuita mifuko 400 na yenyewe Jumatatu njoo uchukue, watu hawa wanahitaji maendeleo. Umezungumza habari ya barabara, naibu waziri ameshaeleza ile barabara fedha zipo na meneja wa TARURA yuko hapo. Mnaitangaza lini baba yangu? Wiki ijayo tunatangaza tenda, lile daraja lianze kujengwa, na mmeambiwa milioni 800 bajeti ya dharura imewekwa kwa ajili ya kuwajengea barabara. Tunataka tujenge barabara, lakini miradi ya maji tutaendelea kuleta. Wilaya yetu tumepata bahati ya kupata miradi mingi ya maji, na Mheshimiwa Rubigisa anasukuma sana mambo haya. Katika jambo ambalo watu wa Bukombe nawaomba, na nawaomba kama kijana wenu, hakuna mahali popote mtakapofanya maendeleo kama hatupeleki watoto wetu shule. Watoto hawa mnaowaona baada ya miaka watakuja kwenye nafasi ambazo meza hii wamekaa. Miaka kadhaa inayokuja hii meza wote hawa hawatakuwa na nguvu, hata kunyanyua mguu hivi hawataweza. Kwa nini? Watakuwa wamezeeka, nikiwemo na mimi. Baada ya muda huo kufika, wanahitajika watoto waliosoma vizuri kutokea huku chini. Mnahitaji wabunge watakaoandaliwa, na hakuna mahali pengine mtakapoandaa kizazi kinachokuja zaidi ya kwenye elimu. Hakuna aibu ninayoiona mkuu wa wilaya asimame hapa eti anasaka watoto wamefichwa kuacha kwenda shule. Watoto 24 ni watu wazima wa kesho 24. Kaya 24 unazicheleweshea maendeleo. Sisi wote tuungane. Mheshimiwa Rais ametujengea shule nyingi nzuri. Wilaya yetu hii kuna maeneo hapakuwa na shule za sekondari. Leo tumejenga shule za sekondari mpya 7 kwenye wilaya yetu. Tulikuwa na high school moja, leo tuna high school 5 wilaya nzima. Na sisi ndio mkoa mzima tuna high school nyingi kuliko halmashauri yoyote. Mheshimiwa Rais ametoa fedha hizi ili watoto wetu waweze kusoma. Niwaombe wananchi wa Bukombe, wale wanaoficha watoto wawatoe watoto waende shule.
Hauwezi kuona faida leo, utaiona kesho, na wala kesho haiko mbali. Utaiona faida ya kupeleka mtoto muda si mrefu. Akija mtu anakudanganya, anakwambia kwamba hata wasiosoma wanafanikiwa. Ni kweli, lakini aliyesoma uwezekano wake kufanikiwa ni mkubwa zaidi akitumia vizuri elimu yake. Kazi yetu sisi tuwafanye watoto wetu waende kusoma. Leo tuna madaktari wako hapa, tuna wahandisi wako hapa. Tungewapata wapi hapa Martin Shigela kuwa mkuu wa mkoa kama asingeenda shule? Tungewapata wapi meneja wa TARURA kama asingeenda shule? Tungempata wapi meneja wa TANESCO kama asingeenda shule? Tungepata wapi walimu wetu wazuri wanaofundisha vizuri kama wasingekubali kwenda shule? Nimesimama hapa Bufanka, kata ya Bugelenga, kwa diwani ambaye amejifunza kwa haraka, kwa muda mfupi wa udiwani wake amejua hadi Kizungu. Tupeleke watoto shule.